أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pia tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na wingi wa rehma zake aturehemu kwa kupata radhi zake duniani na akhera. Bado darsa letu linaendelea katika sura ya tatu, Suratu Ali Imran, na leo kwa taufiki ya Allah tutaondokea katika aya ya 92. Aya zilizotangulia tulisimama katika hiyo aya ya 91, aya iliyokuwa inawazungumzia makafiri ambao watafika kufa wakiwa makafiri. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatokuwa tayari kuwasamehe madhambi yao yaliyotokana na ukafiri. Hayo ni maneno yake mwenyewe Allah aliposema, innal ladhina kafaru, hakika ya wale waliokufuru, Wamatu, wakafika kufa, wahum kuffarun, hali ya kuwa ni makafiri. Falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaba, hapatakubaliwa kwa mmoja wao hata kama atatoa ujazo uliojaa katika ardhi kuelekea mbinguni, akatoa dhahabu ili kwa madhumuni ajikomboe na adhabu ya Mwenyezi Mungu ya siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala watu hao hatowasamehe na wala hatokubali fidia yao. Na kwa maana hiyo, ulaika lahum adhabun alimun, watu hao wameshathibitikiwa na adhabu yenye kuumiza. Wama lahum min nasirin, na watu hao hawana mtetezi, hao watu hawana muombezi, hao watu hawana mtu atakayesimama upande wao kuwaombea. Kwa maelezo haya, wama lahum min nasirin, hawana mtetezi, hawana wa kuwaombea. Maana yake watakao kufa na imani, hata kama watakuwa na madhambi, wanao watu watakaowaombea, na watu wenyewe watakaowaombea Allah Tabaraka wa Taala katika hadithi amewagawa sehemu tatu. Kwanza, al-anbiyau, mitume watawaombea Waislamu, watawaombea waumini siku ya Kiyama. Washuhadau, vile vile mashahidi waliokufa wakiipigania dini ya Allah, na wao watapewa nafasi ya kuwaombea Waislamu. Walulamau, na kundi la tatu Mwenyezi Mungu atalipa nafasi ya kuombea ni kundi la wanawazuoni. Vile vile imekuja katika hadithi kwamba mtu atakayemsomesha mtoto wake ilmu ya dini kwa maana ya Qur'ani, na yule mtoto akaifanyia kazi Qur'ani hiyo kwa maana ya kutekeleza ibada za Allah na kuepuka makatazo ya Allah, mtoto huyo Mwenyezi Mungu atamtia peponi. Lakini huyu mtoto atapewa nafasi kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameridhika naye kwa kuisoma Qur'ani na kuifanyia kazi. Mungu atampa ofa ya kuwaombea watu 10 katika familia yake, watu ambao walistahiki kuingia motoni. Huyu mtoto aliyesomeshwa Qur'ani akaweza kunufaika na Qur'ani, akaifanyia kazi kiasi ambacho Mungu akampa radhi zake na kuingia peponi, mtoto huyu atapewa ofa na Allah Tabaraka wa Taala awaombee watu 10 katika familia yake, watu 10 ambao walikwisha kuthibitikiwa waingie katika moto wa Jahannam. Katika maana hiyo basi, kama itakuwa mzazi aliteleza akawa yeye ni mmoja wa wanaokwenda sehemu ya Jahannam, mtoto huyu mwema atamuombea mzazi wake na Mwenyezi Mungu atakubali uombezi wa mtoto huyo aliyesomeshwa na baba yake ilmu ya dini akaweza kuifanyia kazi, atamuombea baba yake na huyu baba ataokoka na adhabu ya moto wa Jahannam. Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala anaposema hawa makafiri Hata kama watatoa ujazo wa ardhi dhahaban kwa lengo la kujikomboa na adhabu ya Mwenyezi Mungu, watu hawa hawatakubaliwa fidia hiyo iwe ni sababu ya kuokoka na adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini isitoshe, lazima tufahamu huu ni mfano, kwa sababu siku ya Kiyama hakuna mtu atakayemiliki mali, hakuna mtu atakayemiliki chochote, kwa sababu Qur'ani ya Allah inatuambia kila mmoja wetu atakwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala farda, hali ya kuwa yuko peke yake, hana anachokimiliki. Anakwenda mbele za Allah hana viatu, anakwenda mbele za Allah hana nguo, anakwenda kwa Allah kama alivyozaliwa. Kwa hivyo kuambiwa hata akitoa ujazo wa ardhi dhahaban, huu ni mfano tu wa kuonyesha kwamba Allah hayuko tayari kumsamehe. Sio kama kwamba kutakuwa kuna kipengele cha watu kujikomboa kwa kutoa mali iliyo zaidi ya hii, hilo hakuna, bali watu watakaopata salama ni wale tu watakaokwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wakiwa angalau na mithqala dharratin minal iman. Baada ya maelezo hayo, Subhanahu wa Ta'ala anasema lan tanalul birra, hamtaifika daraja ya kuwa wema. Lan tanalul birra, hamtaifika daraja ya kuwa nyinyi wema. Hamtaipata pepo ya Allah. Lan tanalul birra, hamtaipata pepo ya Allah hata tumfiku, mpaka pale mtakapokuwa tayari kutoa. Hata tumfiku, mpaka pale mtakapokuwa tayari kutoa. Mimma tuhibuna, katika baadhi ya vile munavyovipenda, mukawa tayari kuvitoa kwa ajili ya Allah. Lan tanalu albirra. Zingatia, tuliizungumza harfu ya lan. Lan tanalu albirra, hamtaufikia wema au hamtazipata pepo za Allah hata tumfiku. Hata ina maana ya ghaya, maana yake nini? Ila an tumfiku, mpaka pale mtakapofikia kuweza kutoa mimma tuhibuna, katika baadhi ya vile mnavyovipenda mukavitoa kwa ajili ya Allah. Munavitoa bila ya sonona, munavitoa mukiwa radhiyatan mardhiya, mnavitoa litakuna kalimatullahi hiya al-ulya. Kama mutafikia katika kiwango hicho, ndiyo mutafika katika daraja ya kuwa nyinyi ni watu wema. Lan tanalu albirra ay lan takunu minal abrari, hamtafikia daraja ya kuwa miongoni mwa watu wema. Walan tudrikul jannata, na wala hamtaipata pepo. Hatta tumfiku, mpaka mufike mahala muwe tayari kutoa kwa khiari zenu. Min afdali amwalikum, katika zile mali zilizo bora katika mali zenu. Wama tumfiku, na chochote ambacho mtakachokitoa. Wama tumfiku, na mtakachokitoa. Min shay'in, katika chochote kile, katika hivyo mnavyovipenda, fa inna Allaha bihi alim, Mwenyezi Mungu hicho mlichokitoa anakijua. Anakijua umekitoa kwa ikhlasi ya kiwango gani. Anakijua hichi ulichokitoa ulikichuma katika uhalali gani. Anajua hicho ni haki yako. Wama tunfiqu, na mtakachokitoa, min shay'in, katika kitu chochote, hata kiwa kidogo. Ndiyo shay'in hiyo, nakra hiyo inafahamisha kila uchache. Chochote mtakachokitoa hata kiwe kidogo, kwa vyovyote kitakavyokuwa, ili mradi kiwe katika unavyovipenda. Fa inna Allaha, basi Allah tabaraka wa taala, bihi, kwa hicho mulichokitoa, alimun, Allah tabaraka wa taala anajua. Ay wama tubdhiluna, kile mtakachokitoa, min shay'in fi sabilillahi, katika kuipigania dini ya Allah, fahuwa mahfudhun lakum, hicho mnachokitoa kinahifadhiwa kwa maslahi yenu. Tujizauna anhu, mtakuja kulipwa kitu hicho, khairal jazai, malipo yaliyo bora kabisa. Allah anatuhimiza tutoe na tusitoe kama vile alivyozungumza katika surati al-Baqara, tukawa hatutoi isipokuwa tunatoa vile mbovu mbaya, vitu ambavyo sisi wenyewe hatukuwa kama tutapewa wenye kuvipokea kwa moyo wa bashasha. Illa antughmidu fihi, isipokuwa unapokea unamuonea haya yule aliyetoa, unakipokea hali macho umeinama, kakuletea likanzu hata halina macho, kakuletea lisuruali halina hata muelekeo, kakuletea shati lishakuwa linaonyesha kama TV, lishachanika bovu. Sasa unalipokea si kwa sababu ya shida ya lile shati, unalipokea kwa kumuonea haya aliyekuletea. Usije ukalikataa, atahuzunika yule aliyoleta. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia wala tayammamul khabitha, musikusudie kutoa vibaya, vitu ambavyo nyinyi wenyewe hamkuwa wenye kuvipokea na kuviridhia, illa antughmidu fihi, isipokuwa wakati wa kuvipokea mnavipokea katika hali ya kuinamisha macho. Kwa hivyo Subhana kwanza anatuhimiza suala la kutoa, lakini pili anatutaka tutoe vilivyo bora ambavyo sisi wenyewe tunavipenda, na tutoe katika hali ya kuridhika kwamba hichi ninakitoa kwa ajili ya kuwekeza mbele za Allah. Ndiyo anatuambia lan tanalul birra, juzu ya ngapi hiyo? Ya 5. Lan tanalul birra, hamtafika daraja ya kuwa wema, hamtafika kuwa na sifa ya kuingia peponi, hata tumfiku, mpaka mfikie kiwango cha kuweza kutoa mimma tuhibuna, katika baadhi ya vile munavyopenda. Hii mimma, kuna min imedighamishwa katika mimu, asili yake min ma tuhibuna, na hiyo min ya tabiidhi, sio utoe vote. Allah anakutaka utoe sehemu ya vile unavyovipenda. Ai lan takunu minal abrari, Walan tudrikul janna hatta tunfiqu min afdali amwalikum, mpaka mutoe katika baadhi ya mali zenu. Wama tunfiqu min shay'in, na chochote mtakachokitoa, fa inna Allaha bihi alim, eleweni Mwenyezi Mungu anakijua hicho mtakachokitoa, Mwenyezi Mungu anakijua. Umekichuma kwa misingi gani? Alafu unatoa kwa malengo gani? Anajua Allah tabaraka wa taala, eh? Ay wama tubdhilu min shay'in fi sabilillahi fahuwa mahfudhun lakum, hicho kinahifadhiwa kwa ajili yenu. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika aya nyingine inayofanana na aya hii, wama tuqaddimu, chochote mtakachokitanguliza mbele za Allah, li anfusikum, kwa ajili ya kuziwekea akiba nafsi zenu, min khairin, katika mambo ya sadaka, katika mambo ya zaka, min khairin, katika baadhi ya mambo ya kheri, tajiduhu inda Allahi, hivyo mnavyovitoa malipo yake mtayakuta mbele za Allah. Huwa khaira, hicho ulichokitoa utakikuta katika kiwango kilicho bora zaidi, wa a'dhamu ajra, kikiwa na malipo makubwa zaidi mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mnapotoa mbele za Allah Tabaraka wa Taala, moja, Mwenyezi Mungu katika kulipa halipi kwa moja, halipi moja kwa moja, hapana, analipa moja kwa ngapi? Kwa 10, eh? Kuanzia hapo. Tayib, baada ya kushuka aya hii, kule Madina kulikuwa na sahaba mmoja anaitwa Abu Talha. Sahaba huyu wa Kiansari ni katika masahaba waliokuwa na kipato kwa wakati huo. Baada ya kuisikia aya hii, alimwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, inna ahabba al-amwali ilayya, mali inayopendeza zaidi kwangu mimi, bairahau, ni ile mali ya shamba lililopo eneo la Bairahau, wa innaha sadaqatun lillah. Kuanzia sasa ya Rasulallah, ile shamba yote nimeitoa sadaka kwa ajili ya Allah. Shamba hii Bwana Mtume alikuwa anakwenda kupumzika, akawa anakunywa maji katika shamba hili, akawa anakula matunda katika shamba hili kabla halijatolewa sadaka. Kwa maana ili shamba lilikuwa min ahsan, ni katika mashamba bora kabisa. Basi anasema inna ahabba al-amwali ilayya ya Rasulallah, mali inayopendeza zaidi kwangu Bairahau, ni mali iliyopo Bairahau. Wa innaha sadaqatun lillahi ya Rasulallah, na kukabidhi wewe shamba ile naitoa sadaka kwa ajili ya Allah. Arju birraha wa dhukhraha inda Allah, mimi natarajia Wema wa shamba ile na akiba ya shamba ile ambao nimeshauweka mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhaaha ya Rasulallah, na kukabidhi liweke shamba lile ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, haithu araka Allah, mahala popote ambapo Allah amekuonyesha uliweke shamba lile litumike fi sabilillah. Mtume akasema bakhin bakhin dhalika malun rabihun, hongera hongera, mali yako ile Aba Talha ni mali itakayokupa faida zilizo nyingi. La msingi sio kutoa tu, la msingi kitu gani unachokipenda. Unaweza ukatoa kitu kizuri lakini kisiwe na thawabu kulingana lau ungelitoa kile unachokipenda. Sijui tumefahamiana tofauti eh? Vitu vyako vinaweza vikawa vizuri, lakini katika vizuri ukitoa utapata thawabu, lakini ukitoa kile unachokipenda, hicho ndio utakuwa umeonyesha kwamba wewe unampenda zaidi Mwenyezi Mungu kuliko kile unachokipenda wewe. Tunafahamiana? Tayib, huyo ni Abu Talha. Basi watu hawa Mwenyezi Mungu anawasifu katika Suratul Insani, wayut'imuna at'ama ala hubbihi, wanalishiza vyakula watu hawa, pamoja na kwamba vile vyakula wenyewe wanavipenda, lakini wanawalishiza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, miskinan wa yatiman wa asira, wanawasaidia watu hao. Alafu wanapotoa misaada, yakuluna innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura, tunatoa kwa ajili ya kutaka radhi za Allah, hatutaki malipo kutoka kwenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa msimamo huu anatuambia fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm, hawa watu Mungu atawakinga na adhabu ya siku ya Kiyama. Walaqahum nadhratan wa surura, watu hawa Mwenyezi Mungu atawakutanisha na nadhratan wa surura, kheri, neema, furaha ndizo atakazowakutanisha nazo siku ya Kiyama. Kwa hivyo Waislamu, sio tu kutoa, Allah anatotaka tutoe baadhi ya vile tunavyovipenda, ndiyo tuvitoe kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Sawa Waislamu, eh? Sisi katika zama zetu hatujengi msikiti isipokuwa kwa wafadhili, hatuchimbi kisima isipokuwa kwa wafadhili, choo kimejaa mpaka wapatikane wafadhili. Sijui sisi kama Waislamu mchango wetu kwa ajili ya dini yetu tutautoa mwaka gani? Wenzetu maswahaba, pamoja na kwamba akina Abu Bakar, akina Uthmani, akina Abdurrahman walikuwa matajiri, lakini maswahaba wengine hawakuwa wanangojea wafadhili, bali kila mmoja alikuwa anakwenda na uwezo aliyojaaliwa na Mola wake. Kwa hivyo sisi kama sisi tunastahiki na kupasa kuipigania dini yetu. Ukiangalia 2000 ni nzuri, ukiangalia 10,000 ni nzuri, lakini hiyo 10,000 nzuri ndiyo anayotwambia Allah, lan tanalu albirra Hatta tumfiku mimma tuhibbuna. Si unaipenda 10,000, chapua katika 10,000 uingie katika wanaotoa baadhi ya vile wanavyovipenda. Majengo haya, mambo yetu Waislamu ni lazima tuyafanye wenyewe Waislamu, hakuna wa kutufanyia. Hili wazo la kungoja misaada, hili wazo la kungoja wafadhili, hili limeshatutia ugonjwa. Ukiacha hata dini, hata Waafrika imekuwa ndio ugonjwa wao huo. Hata kisima wanaweza wakachangisha mtaani pao, wakachimba kisima, wakanunua pampo ya maji, wakaeneza maji katika mtaa. Basi maji ya kisima hakichimbwi mpaka atoke mzungu aje kutudhalilisha, kutuchimbia kisima cha milioni 3 na bango liandikwe asante sana Mheshimiwa Agostino. Kwa nini katuchimbia kisima cha shilingi milioni 3 na pampo ya shilingi 250,000, kitu ambacho tungelisema harambee, kila nyumba katika mtaa wetu wenye nyumba 400, kila nyumba itoe 20,000, tuna mapesa ya kuchimba kisima kikubwa na pampo yake. Lakini hili dudu limeshatukalia. Dudu gani? La misaada. Dudu gani? Wafadhili. Hatuwezi kwenda mpaka wafadhili. Kofia utaiona inapita, yule anaopitisha kofia namuonea huruma. Unajua namuonea huruma, ningekuwa mimi siwezi tena. Anapita kofia mstari mzima mpaka kule, hata mia haitiwi. Sasa kuna haja gani ya kuipitisha hiyo kofia? Lakini hatujui umuhimu wa ile kofia. Si hayo mafeni yanapepea, si moto huo? Bila ya umeme yatapepea hayo? Hilo linataka kwenda chuoni. Hizi taje kule msalani, maji si tunayavuta kwa pampo, yatakujaje juu? Kile choo si tunatumia kinajaa, kile kinataka kusafishwa. Huu msikiti wenyewe tunakaa, si uko safi? Si kwa sababu watu wanausafisha. Basi siku zote wasafishe fi sabilillahi, we unaweza. Maana usijidai kuwahimiza wenzio tu wako fi sabilillahi, wale wanapiga deki kule katika vinyesi. We unaweza siku zote hizo kuwe kunasafisha kule bure, eti ndio unatarajia malipo utapata kwa Mungu, na watoto wako watakula nini? Lakini ndio Waislamu sisi tunatarajia wanakuja wafadhili wanalipia umeme, si ndio eh? Tayib. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia wama tumfiku, chochote mtakachokitoa, min shay'in, katika kitu chochote miongoni mwa mali, fa inna Allaha bihi alim. Baada ya maelezo haya, Subhanahu wa Ta'ala anasema kullu taami, vyakula vyote, kullu taami, vyakula vyote, kana hillan libani Israila, vyakula vyote vilikuwa halali kwa wana wa Israili. Mwenyezi Mungu aliwahalalishia hivyo alivyokadiria kuwahalalishia, vilikuwa halali vyakula vyote libani Israil, illa ma harrama Israilu, isipokuwa kile chakula alichojiharamishia Yakubu ala nafsihi, yeye mwenyewe akasema chakula hichi mimi sitakula. Min qablu an tunazzala Taurat, alifanya hivyo kabla ya kuteremshwa Taurati. Kama hili Mayahudi mna wasiwasi nalo, Bwana Mtume anaambiwa awambie Mayahudi kama hili mna wasiwasi nalo Qul, sema Muhammadi uambie, faatu bitaurati, ileteni Taurati ambacho ni kitabu chenu nyinyi wenyewe, fatiluha, mukisome kitabu chenu cha Taurati, in kuntum sadiqin, kama nyinyi ndiyo munaosema kweli kuliko haya ninayoyasema mimi. Tayib, kullu taamin, kila chakula, kana hillan libani Israil, kilikuwa halali kwa wana wa Israil. Ay kullu al-at'imati kanat halalan libani Israil, kilikuwa halali kwa wana wa Israil, illa ma harrama Israilu, isipokuwa kile alichokiharamisha Israilu ala nafsihi, kujiharamishia yeye mwenyewe. Ai illa ma haramahu Yaqub, Israil ni Yaqubu, Alichokiharamisha Yaqubu ala nafsihi, juu ya nafsi yake. Wa huwa lahamul ibili, mzee Yaqubu alijiharamishia nyama ya ngamia, walabanuha, na maziwa ya ngamia. Na sababu ya kujiharamishia, mzee Yaqubu alipata maradhi kwa kipindi fulani, akaweka nadhiri, kama mimi nitapona nitajiharamishia kula kile chakula kilichokuwa kizuri kwangu na kinywaji kilichokuwa kizuri kwangu. Chakula alichokuwa anakipenda zaidi ni nyama ya ngamia, kinywaji alichokuwa anakipenda zaidi ni maziwa ya ngamia. Kwa hivyo nyama ya ngamia na maziwa yake kwa mzee Yakubu yakawa ni haramu kwa sababu alijiharamishia mwenyewe. Sawa? Tayib. Thumma, ikisha hurrimat alaihim, paliharamishwa kwa Mayahudi anwa'un minal at'imati, aina mbalimbali za vyakula, kashuhumi, kama vile mafuta, wa ghairiha, na aina nyingine za vyakula, uqubatan lahum, ikiwa ni adhabu kwao, ala maasihim, juu ya maasi yao waliokuwa nayo. Katika surati Nisai Allah anasema fabima naqdhihim mithaqahum, kwa sababu ya kuvunja ile mikataba ambayo walikatibiana na Allah, haramna alaihim tayyibati, tukawaharamishia vile vya halali ambavyo tuliwahalalishia. Mwenyezi Mungu aliwaharamishia Bani Israil baada ya wana wa Israil kuto kutekeleza amri za Allah na kuvunja makubaliano naye, Mungu akawaharamishia vile alivyowahalalishia. Maelezo hayo yako katika Suratun Nisai. Tuko pamoja eh? Sasa wao inawezekana aliwaharamishia hali ya kuwa vile vyakula vipo. Sisi kama tunakwenda kinyume na Allah, Allah anaweza akatuharamishia, lakini kisayansi. Anatuharamishiaje ikiwa papaye moja shilingi 5,000, mshahara wako mimi na wewe shilingi 300,000, unalinunuaje papaye la shilingi 5,000? Linakuwa haramu kabla halijaharamishwa. Kilo ya nyama shilingi 12,000. Niambie, katika mwezi mmoja umewapelekea watoto wako kula kitoweo cha nyama mara ngapi? Ni kwa sababu imeharamishwa nyama, si kwa andiko la kuambiwa nyama haramu, lakini mazingira yamepelekea nyama iwe kama haramu, huipati. Hivyo hivyo soda ulikunywa lini? Unaikumbuka?
Unafahamu eh? Kwa hivyo sio mpaka uambiwe sasa hivi soda haramu. Kuna vitu vimeharamika, si kwa maana ya uharamu wa kula, vimeharamika kwa sababu havipatikani. Na vinaharamika kwa sababu gani? Kwa sababu ya kufanya maasi. Wana wa Israila anatuambia Mwenyezi Mungu, fabinaqdhihim fabima naqdhihim mithaqahum haramna alaihim at-tayyibati, tuliwaharamishia vile tulivyowahalalishia. Umefahamu? Kwa hivyo usije ukashangaa mazingira haya inawezekana ni adabu. Na hapa anatuambia mfasir, alifanya hivyo Mwenyezi Mungu ukubatan lahum, ikiwa ni adabu kwao, ala maasihim, juu ya maasi waliokuwa nayo. Na kutuambia sisi Mwenyezi Mungu katika maneno yale, maana yake anatuambia na nyinyi msije mkaniaswi, nitawaharamishieni nilivyowahalalishia. Tayari eh? Naam. Anasema qul fa'atu bitaurati, leteni Taurati, leteni Taurati, fatluha, isomeni Taurati, in kuntum sadiqin, kama nyinyi mnasema kweli. Ay kul lahum ya Muhammad ituni bitaurati waqra'uha alayya, alafu nisomeeni Taurati yenu mimi, in kuntum sadiqina fi da'awakum, ikiwa mnasema kweli katika madai yenu, annaha lam tuhramu alaikum, kwamba hivyo vilivyoharamishwa havikuharamishwa kwenu, bisababi baghaikum wa dhulmikum, kwa sababu ya kupindukia mipaka kwenu na dhulma zenu. Kama munalikataa hili, leteni Taurati tusome hapa, au musome nyinyi wenyewe kama haikuandikwa kwamba tumewaharamishieni hivi kwa sababu ya maasi na dhulma. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo maisha tulionayo Waislamu tuliopewa ilmu ambayo ni Qur'ani, lazima tupate jawabu, kwa nini maisha yamefika hapa? Kule kwetu Wanyagatwa sisi tuna lugha moja ya kitu tunakiita vyandunu. Fyandunu, fyandunu, fyandunu kwa Kinyagatwa maana yake ni vitu vahamu. Umefahamu? Papaye lilikuwa linaoza katika mpapaye, sio? Sasa hivi ni fyandunu, yani ni vitu vya hamu. Kulipata papaye ndani ya nyumba ni vitu vya hamu. Umefahamu? Kupata tunda lolote ndani ya nyumba fyandunu. Umefahamu? Kwa nini tumefika hapo? Tunaweza tukaisoma aya hii au iliyoko katika Suratu Nisai tukajua kwamba kumbe haya yanasababishwa na mwenendo wetu wenyewe. Sawa? Mwenyezi Mungu hakuwa mwenye kubadilisha neema an'amaha ala qaumin, Suratul A'raf, hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tayib, faman iftara ala Allahi alkadhiba, mtu yoyote atakayemzulia Mungu uongo. Faman iftara ala Allahi alkadhiba, mtu atakayediriki kumzulia Mungu uongo, min baadi dhalika, baada ya ukweli huu ambao umekuja ndani ya Qur'ani, umekuja ndani ya Taurati, faulaika humu dhalimun, watu hao ndio watu madhalim walizodhidhulumu nafsi zao. Maniftara Kuna watu wengi sana wanamzulia Mwenyezi Mungu uongo. Sasa watu wanaomzulia Mwenyezi Mungu uongo, Mwenyezi Mungu anasema faulaika humu dhalimun, ay ikhtalaka alkadhiba min ba'di qiyami alhujja, baada ya kusimama dalili, wa dhuhuri albayina, na kudhihiri ushahidi, faulaika humu dhalimun, watu hao ni madhalim, ai almu'taduna, ni watu wenye kupindukia mipaka ya Allah, almukabiruna bilbatil, wenye kupindukia kwa mambo ya batil, wanayavamia mambo ya haramu. Qul, sema Muhammad, kama hawakuileta Taurati wakasoma mbele yako, waambie sadaqallah, amesema kweli Mwenyezi Mungu. Kama si kweli, ileteni Taurati. Sawa eh? Qul sadaqallah, waambie maadamu hawakuileta Taurati, amesema kweli Allah, na hiyo ndiyo sifa yake. Sadaqallah fi kulli ma auha, amesema kweli Allah katika kila kile alichokifunua na kukipeleka ila Muhammadin, wa fi kulli ma akhbara, na amesema kweli Allah katika kila alichokielezea Allah, amini kuwa hicho ni kweli eh? Wa man asdaqu minallahi qila, utampata wapi nani aliye mkweli kuliko Allah tabaraka wa taala? Humpati. Tuko pamoja? Asdaku minallahi humpati, mkweli ni Allah tabaraka wa taala. Halafu Mtume Muhammad ndiyo mkweli namba mbili. Tumefahamiana eh? Waman asdaku minallahi qila. Tayib, anatuambia hivyo Mwenyezi Mungu, fattabi'u millata Ibrahima. Basi kama mnataka salama, kama mnataka kuongokewa, kama mnataka kupata radhi za Allah, fattabi'u millata Ibrahima, fuateni njia aliyopita Ibrahim, fuateni dini ya Mtume Ibrahim. Fattabi'u millata Ibrahima. Tumepita katika Al-Baqara Subhanahu wa ta'ala anasema waman yarghabu an millata Ibrahima illa man safiha nafsahu, hakuna mtu atakayediriki na kufanya ujasiri wa kuiacha dini ya Ibrahim alayhi salam, illa isipokuwa atakuwa mtu huyo safiha nafsahu, anaitia katika upumbavu nafsi yake, anaiangamiza nafsi yake. Lakini mtu mwenye busara ni yule atakayeifuata dini ya Ibrahim alayhi salam. Tayib, fattabi'u millata Ibrahima, kwa maana uturuku lyahudiya, acheni Uyahudi, watruku nasraniya, uacheni unaswara, uacheni ushirikina, bali fuateni millata lislam, fuateni dini ya Uislamu, allati, dini ambayo hiya millatu Ibrahima, ndiyo dini ya Ibrahima eh? Maneno haya uzuri wake tuwe tunawasomea wasiokuwa Waislamu, lakini leo wasiokuwa Waislamu tunawapata wapi? Alafu wasiokuwa Waislamu sote tumeshawakubali kwamba wana dini, na ndio maana tunakaa nao tukiamini kwamba wao wana dini na sisi tuna dini. Tunawafikishiaje ujumbe huu? Na huu ujumbe Ni amri ya Mwenyezi Mungu anapewa Bwana Mtume. Kwa kuwa leo mtume hayupo, wajibu huu ni wangu mimi, wajibu huu ni wako wewe, wajibu huu ni wa yule, kuufikisha kwa nani? Kwa wasiokuwa Waislamu, ili waweze kuujua Uislamu. Sawa? Ndio Allah anatuambia kul sadaqa Allah fattabi'u, fuateni. Sie ndio tuko hapo tayari, tunamfuata Ibrahima. Kwa hivyo maneno haya tukiambizana sisi ni taukidi tu, kutilia mkazo. Sisi tunamfuata Ibrahim pamoja na mapungufu yetu, sawa eh? Tu Waislamu, ndio maana tukakaa hapa tunadarasishana kusikiliza Allah anatuamrisha nini, anatukataza nini. Tunajitahidi kadiri ya uwezo wetu kutekeleza amri za Mola wetu, sawa. Lakini maelezo haya yawafike wasiokuwa Waislamu. Tunawapataje? Mtume anatuambia balighu wa anni walau biaya, si ndio? Balighu wa anni, tutoke msikiti wa hapa Meli Nne tuwafikishie watu wa msikiti wa Magomeni, ndio balighu wa anni hiyo. Tuwafikishie watu wasioujua Uislamu. Na ndio maana maswahaba mbalimbali walikufa mataifa mbalimbali kwa sababu ya kuifikisha dini ya Allah tabaraka wa taala, si ndio jamani? Fattabi'u millata Ibrahima. Basi kama tunaambizana sisi kwa sisi, thibitini, thibitini, musiyumbe, musiyumbishwe katika kuifuata dini ya Mtume Ibrahim alayhi salam. Sawa eh? Ay uturuku lyahudiya waturuku nasraniya waturuku shirka wattabi'u millata alislam allati hiya millatu Ibrahim, ndiyo dini ya Ibrahima hanifa, hali ya kuepukana na itikadi nyingine zote. Hanifan ay mailan anil adyani zaigha, musizifuate dini za upotevu, dini nyingine zote. Tangaza kwa mdomo wazi, katika hilo usiwe na shaka. Dini nyingine zote zisizokuwa Uislamu, dini hizo ni upotevu na dini hizo hazitaleta faida kwa mwenye kuziabudu dini hizo mbele za Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Hizo dini siyo dini, hizo dini ni matamanio ya watu, wameamua tufanye hivi. Hanifa ay mailan anil adyani zaigha, ziweke kando dini za upotevu kulliha. Wama kana minal mushrikin, na Ibrahima hakuwa miongoni mwa washirikina. Ibrahima hakuwa miongoni mwa washirikina. Anatuthibitishia hayo Allah tabaraka wa taala. Tayib, ay barahu mimma nasabahu lyahud, barahu, Mwenyezi Mungu amemtakasa na sifa walizomnasibishia Mayahudi wanaswara, na sifa walizomnasibishia manaswara ilaihi min alyahudiya wanasrania. Mayahudi walidai Ibrahim ni Myahudi, Wakristo wakadai Ibrahim ni Mkristo. Mungu anamtakasa eh? Kwa maana unaswara huu uliopo, Uyahudi huu uliopo ni ushirikina. Kwa nini ushirikina? Yesu au Isa anaitwa mtoto wa Mungu eh? Kwa nini Uyahudi ushirikina? Uzair anaitwa mtoto wa Mungu, ushirikina. Tunakwenda pamoja. Baada ya maelezo hayo, anasema subhana Wama kana minal mushrikin. Alafu anatuambia inna awwala baitin, nyumba ya mwanzo kabisa. Inna awwala baitin, hakika ya nyumba ya mwanzo, wudia linnasi, iliyojengwa kwa ajili ya kufanyia ibada watu, lalladhi bibakkata mubaraka, ni ile nyumba iliyopo katika ardhi ya Maka. Hiyo Baka ni katika majina ya Maka. Lalladhi ni ile nyumba ambayo bibakkata mubaraka, iliyoko katika mji wa Maka, nyumba ambayo imebarikiwa. Ai awwala masjidin, msikiti wa mwanzo, bunia fil ardhi, uliojengwa katika ardhi, liibadati llahi, kwa ajili ya ibada ya Allah. Almasjidul Haram, msikiti mtukufu wa Maka. Alladhi huwa bimaka, msikiti ambao uko Maka. Mubarakan, msikiti huu umebarikiwa. Wahudan, msikiti huu ndio muongozo lilalamina, kwa walimwengu wote. Ili iswihi swala yako lazima uelekee katika nyumba hii, hudan lilalamina. Sawa. Kad nara taqalluba fi samai, Kad nara taqalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka almasjid alharam. Wa haithu ma kuntum, na mkiwa Unguja, mkiwa Marekani, mkiwa China, fawallu wujuhakum shatra, nyote elekezeni nyuso zenu huko. Tumefahamiana? Tunaelekezwa shatra, upande ulioko msikiti mtukufu huu au iliyoko Alkaaba. Shatra kwa maana ya upande, sio aini ya kibla chenyewe. Hapa hatuwezi kupata ile aini ya kibla chenyewe. Huwaona watu wakapinda miguu, vidole wakavifanya hivi, kutaka ndio waelekee ainul Kaaba. Huwezi kuelekea ainul Kaaba, bali Mtume anasema ma baina almashriqi wal magharibi, palipo kati ya mashariki na magharibi kibla. Eneo hili lote ni kibla. Sio lazima mpaka upate aini, unawajibika kuiangalia Alkaaba yenyewe utakaposwali mbele ya Alkaaba yenyewe. Sawa. Na inshallah Mungu atatupeleka tukaswali katika msikiti ule, msikiti wenye darja ya swala moja kupata thawabu ya swala 100,000. Insha Allah Mungu atatupeleka na sisi tukaswali katika msikiti ule. Hal kadhalika tukaswali katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wenye darja ya swala moja ya kule kwa 1000 za hapa Taveta au hapa Meli 5 au hapa Meli 4 au hapa Rufiji. Swala yake moja kule katika msikiti wa Bwana Mtume, huku utaswali swala 1000 ndio inalingana na swala ya kule. Kwa rehma zako ya Allah, tupeleke twende tukaswali katika msikiti huu wenye sharaf na fadhila ambao umeufanya kuwa ndio mathabatan linnasi wa amna. Tuko pamoja? Msikiti huu mubarakan wa hudan lilalamin, ay wudhi'a mubarakan ay kathira alkhairi, una kheri nyingi, wa naf'i liman hajjahu, kwa yule mtu ambaye atauzuru msikiti huu kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada ya hija, wa atamarahu, akauzuru msikiti huu kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada ya umra. Tayib, wa masdarul hidayah, msikiti huu ndiyo chemchemu ya uongofu.
Wanur, na msikiti huu ndiyo chemchemu ya nuru na mwangaza, li ahli al-ardhi, kwa watu wote wa ardhini. Liannahu, kwa sababu msikiti huu qiblatuhum, huu ndio kibla chao. Thumma addada taala, kisha akahisabu Allah mazayahu, matukufu yaliyomo ndani ya msikiti huu, ma yastahiqu tafdhiluhu, mambo ambayo yanastahiki kupitia mambo hayo msikiti huu kupata sharafu ala jamii almasajidi, kulingana na misikiti yote. Mtume anatuambia katika hadithi, man dakhala albaita, mwenye kuingia katika msikiti huu, dakhala fi hasanatin, ameingia katika mema, wa kharaja, na anapotoka anatoka min sayiatin, akiwa ameacha madhambi yote mule. Anaingia katika thawabu, anatoka akiwa ameacha mijidhambi. Moja katika mambo yanayoupa sharafu msikiti huu, fihi ayatun, ndani ya huu msikiti ziko dalili bayinatun, za waziwazi kwamba uungu unaonekana waziwazi. Dalili ya kwanza, makamu Ibrahim pale mahala ambapo alisimama Nabii Allahi Ibrahim akaweka jiwe kusimamia katika ujenzi wa Kaaba. Jiwe lisimuumize Nabii Allahi Ibrahim, likawa laini kiasi cha kwamba mguu wake Nabii Ibrahim ukaingia ndani ukaweka alama. Si rahisi sana ukiwa na haraka kuweza kuona zile alama za nyayo, kwa sababu ndiyo kimejengewa kile makamu Ibrahim. Lakini ukichungulia kwa utulivu, basi utaona alama za nyayo za Nabii Allahi Ibrahim. Hiyo ni sharafu ya kwanza ya kukufahamisha kwamba pale pana alama za wazi wazi juu ya utukufu wa msikiti huo. Sifa ya pili, wa man dakhalahu, anayeingia katika nyumba hii na hiyo sio msikitini tu, katika eneo la Al-Haram. Wa man dakhalahu kana amina, anakuwa yuko katika amani. Wa hadhihi ayatun ukhra, hii ni aya nyingine. Hata umkute mtu aliyemuua baba yako mule, huwezi kumchukulia hatua yoyote mpaka atoke. Waman dakhalahu kana amina, anakuwa yuko katika amani. Ay wahia amnun man dakhala alharama bida'awati alkhalili Ibrahim, kwa sababu ile dua ya Ibrahim Mungu aliipokea. Dua gani hiyo? Katika suratu Ibrahim anasema rabbi ja'al hadha albalada amina, ewe Mola na kuomba huu mji wa Maka ufanye kuwa ni mji wa amani. Amani mwenyewe nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Amani haitengenezwi na watu, maana watu duniani huwa wanadanganyana huko. Waelewe amani mwenyewe ni Mwenyezi Mungu. Ndio maana Ibrahima akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia Rabbi ij'al hadha albalada aminan. Hailindwi kwa mitutu ya bunduki wala hailindwi kwa mabomu ya machozi. Amani ni neema inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Elewa hilo. Umwamba wala hausaidii. Elewa, mtu ukimfanyia umwamba na utemi ukamuumiza, ikifika mahala akasema sikubali lolote naliwe, elewa tena hapo hakuna amani. Kwa hivyo umwamba sio unaoweka amani. Amani anaitunza Allah subhanahu wa ta'ala. Na muogope mtu akishakufika mahala akasema sikubali, huyo mtu ni hatari sana.
Umefahamu? Mtu akifika mahala sikubali, basi afadhali ya simba, afadhali ya simba. Wajunubuni wa baniya, Ibrahim aliomba, ya Rabbi, niepushe mimi na watoto wangu, annaabuda al-asnama, tusije tukaabudu masanamu ya Rabbi, eh? Akaendelea kuomba mzee Ibrahim, Rabbana liyuqimu salati, ewe Bwana, ili watu hawa watekeleze ibada ya swala, faj'al afidatan nasi, zifanye nyoyo za watu kutoka sehemu mbalimbali ya dunia, tahawi ilaihim, iwe zinawapenda na zinakuja kwa watu wa Maka. Lakini ili amani idumu, warzukuhum, naomba uwaruzuku watu wa nchi hii, minathamarati, kula baba, eh? Kula ndio amani. Kama watu wanataka wawaongoze watu, watu wawe laini, kwanza mapembe yashuke baba, eh? Umefahamu bwana? Hapo tu tabu zote katika dunia kwanza ni wapi? Kula baba, kula. Mtu akikosa kula atasema atakavyojaaliwa na vyovyote we nenda ukamfanye, lakini maadamu hana kula, hata akili hana. Umefahamu? Kula kwanza. Ndio maana Ibrahim baada ya kuomba amani akarejea kwa Mungu, tujalie mimi na watoto wangu tusikushirikishe ya Allah. Lakini yote na yote, liyuqimu salati, ili watekeleze ibada ya swala. Faj'al afidatan minan nasi tahawi ilaihim warzuquhum minathamarati, waruzuku chakula. Chakula ndio kila kitu. Laallahum yashkurun, ukiwaruzuku amani ukawapa chakula hawa, ya Rabbi, watakushukuru. Basi vivyo hivyo tunawambia na watu wakubwa katika dunia yetu, jambo la kwanza waliangalie kula. Umefahamu bwana, eh? Kula ikiwa inapatikana kwa wepesi, shekhe, mengine yote yatakuwa watu wanaweza kuvumilia. Lakini kula baba, kula ndugu yangu, kula. Nani asiyotaka kula? Mambo mawili hayo kaomba kwa matatu, eh? Jambo la kwanza ameiombea Maka iwe jaal hadha albalada aminan, bila ya amani maana yake watu hawafanyia ibada. Lazima pawe na amani, sawa eh? Ndio kwanza watu watafanya ibada. Lakini vile vile kama hakuna kula, amani haipatikani. Mwenye nguvu atakwenda kumnyang'anya asiye na nguvu, watu watauana. Kwa hivyo warzuku ahlahum minathamarati. Katika surati al-Baqara kule tumepita, aliomba mambo matatu Ibrahim: Rabbi ja'al hadha baladan aminan warzuku ahlahu minathamarati. Mambo mawili hayo, eh? Nchi iwe amani, lakini warzuku ahlahu minathamarati. Alafu jambo la tatu, uongozi bora, utawala bora. Akasema, Rabbi, Bwana wangu, ninachokuomba, Rabbana wabaath fihim rasula, wapelekee mwalimu, wapelekee kiongozi, rasula minhum, atokane na wao wenyewe, wasije wakasema we hapa sio pako. Sawa eh? Watu hawakawii kusema hivyo, we hapa pako. Wabaath fihim rasula minhum, awe mzawa, yatlu alaihim, alafu awe akiwasomea juu lao ayatika. Suala la ilmu ni kitu muhimu, eh? Lazima watu wasome. Usiwaongoze watu wajinga, watakuwa mzigo. Watlu ala, ili awasomee juu lao ayatika, alafu wayuallimuhumul kitaba, awafundishe kusoma na kuandika.
Watu wasiwe wajinga, Walhikmata, awafundishe na hikma, alafu wayuzakihim, huyu kiongozi awataharishe, awafanye watu safi, kwa maana yeye kupitia kitabu, kupitia sheria, kuwatakasa kwake, awambie usimnyang'anye huyu, huyu usimpige huyu, huyu usimtukane huyu, wayuzakihim, awatakase. Kwa hivyo haya ni mambo matatu ya kuzingatiwa na mtu yoyote aliyopewa mamlaka katika sehemu yoyote. Jambo la kwanza azingatie amani. Jambo la pili azingatie kula, ndiyo itadumu amani. Alafu jambo la tatu utawala bora. Si mnautafuta utawala bora katika Qur'ani? Uwapo huo, kamwambie mtu yoyote yule. Shafahamu, rasulan yatlu alaihim ayati, ndiyo ayatika wayuallimuhumul kitaba wal hikma wayuzakihim. Tuko pamoja. Kwa kuwa muda wetu umeshamaliza kwa leo. Waman dakhalahu kana amina walillahi ala nnasi hijjul baiti. Ana Mwenyezi Mungu wajibu waliofaradhisha kwa wanadamu, manistataa, lakini kwa yule atakayekuwa na uwezo wa kimali na uwezo wa kiafya, manistataa ilaihi sabila, yule ambaye atakuwa na uwezo wa kuandama njia. Kwanza uwezo wa mali anao, afya yake inamruhusu na njia iko salama. Kama umeambiwa kuna korona, bado wewe haijawa wajibu kwako, lazima kwenda. Tumefahamiana. Wa man kafara, atakayekanusha wajibu huu wa hija, uwezo anao, alafu asitekeleze, fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, Mwenyezi Mungu ni tajir, ni mkwasi, hana uhitaji wa ibada ya mtu yoyote, bali yeye mwenyewe ndiyo atakayekula hasara asiyokwenda kutekeleza ibada ya hija hali ya kuwa uwezo anao. Na Mtume anasema mtu atakayemiliki masurufu ya kuweza kumfikisha kutekeleza ibada ya hija alafu asiende, faliyamutu yahudiyan au nasrania, huyo mtu ana hiari na afe katika dini ya Kiyahudi au katika dini ya Kinaswara. Inshallah sote tuweke azma kwamba kwa uwezo wa Allah, Mungu akitupa taufiki, tutakwenda kutekeleza ibada ya hija. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.